Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. 2020 Marekani ilikusanya wananchi wake wote na kuwapatia haki ya msingi ya kuwafanya wamchague kiongozi ambaye atakuwa na mamlaka juu ya kila kitu ambacho kiko katika taifa hilo ili kuwafanya waweze kufikia malengo ambayo wao wanahitaji. Hilo lilikamilika kwa wema na uzuri, likimbwaga Trump akikaa pembeni na mwisho wa siku Joe Biden akachukua mamlaka na kuwa rais wa taifa hilo ambalo linapalangana kuimarisha uchumi wa wananchi wake. Na kwa muda huu taifa hilo linaendelea na uchaguzi wa katikati ambao utalifanya sasa liweze kufanya uchaguzi mkuu wa mwaka 2024 utakaoweza kumtafuta kiongozi wa taifa hilo, na vugu linaloendelea ni la kuzidi kumpatia tumbo joto Rais Joe Biden ambaye kwa sasa ameshakwisha kuona kabisa kwamba ni lazima atapambana vikali na hasimu wake ambaye anaitwa Donald Trump ambaye anatarajia kuweza kusimama katika chama cha Republican. Hata hivyo sasa, Republican hiyo ikitazamia kuweza kumwona Kanye West ambaye kwa jana aliweza kutangaza wazi wazi ya kwamba ni lazima ataingia katika kinyang'anyiro cha kuweza kuhakikisha kwamba Donald Trump lakini pia Joe Biden wanakaa chini, halafu yeye mwisho wa siku aweze kutoa urais wa mwaka 2024. CNN ilipika chakula ambacho leo nimekipakua kwa namna ambayo ni ajabu sana, nikakuletea ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea katika taifa la Marekani. Asante sana kwa kuichagua media hii. Mimi naitwa Misa Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.